Na mimi pamoja na umri wangu mchache, wazee wataniambia kwamba nasema ukweli ama sisemi ukweli. Na sisemi hivi vijana musononeke, nasema hivi kwa sababu ni uhalisia. Mara nyingi ukipata mtoto wa kike unapata baraka kubwa katika maisha. 100% ukipata mtoto wa kike yuko na baraka nyingi kushinda mtoto wa kiume. Na hata wazee wengine leo wakizaa watoto wa kiume wasema, huyo simuhesabu kabisa, atakayenihurumia ni huyu wa kike tu. Ina wa kiume hawa. Mke wako kwambia, bwana mimi sitaki nimuone babako nyumbani kwangu hapa, hii ni nyumba yangu. Na utaambia mzee, bwana tafadhali naomba unielewe, usije ukaniharibia ndoa yangu bwana. Ukihitajia chochote mimi nitakuja nyumbani, lakini usikanyage kwangu. Si hivyo inatokea? Lakini fahamuni, mtoto wa kike ana baraka kubwa, na Allah amejalia mtoto wa kike awe na baraka kwa sababu ndo mtoto pekee ilikuwa yanyanyaswa. Yanyanyaswa akionekana hawezi beba upanga akatetea kabila lake, yanyanyaswa akionekana hawezi panda farasi akaenda katika vita, yeye ambakia tu kuosha vyombo nyumbani na kupika. Kwa maana watoto wa kike zamani ilikuwa wanarithiwa kama vile unavyorithiwa farasi wako. Bali saa hii watu wanaolia kwamba Waislamu wananyanyasa watoto wa kike ama wanawake. Sheikh, kuna dini saa hizi mila zao, akifa mtu anamchoma. Sijui kama ni hawa dini ya Kiwahindi ama ni gani, lakini akifa mume ufanyaje? Lakini haikubaliki achomwe mume bila mke wake. Kwa hiyo moja kwa moja mume akifa na mke yuko hai, wanachomwa wote wawili. Na hiyo haitambuliki katika haki za kibinadamu kwamba ni kumnyanyasa mwanamke, inaheshimika, ni dini yao. Lakini kwa Waislamu kumwamrisha mwanamke ajistiri vizuri yaonekana amemnyanyasa. Sasa hawa wanataka uhuru wa wanawake ama wanataka sisi tuwe na uhuru wa kuwafikia wanawake?
MBTV, dira ya maisha yako.